Kutakuwa na maandamano tarehe 29. Wanatumia mitandao kuwatisha, msijitokeze kupiga kura. Tafadhalini, chonde chonde. Tumebakiza siku 10 tu za kampeni. Kampeni tushamaliza, Rais Samia atashinda. Kilichopo ni kuwatisha msiende kupiga kura. Na waomba kina mama, wahusieni vijana wenu, kina mama wahusieni watoto wenu wajitokeze kupiga kura. Kushinda CCM tutashinda, no doubt about it. Ni namba tu, hatujajua tutashinda kwa asilimia 90 au 95. Lakini kilichopo ni mpango wa kutishia vijana kwamba kutakuwa na maandamano, kutakuwa na vurugu. Jana mwenyekiti wa UWT nilikuwa nasoma andiko fulani linasema mitandao ina nguvu sana. Rais wa Peru kaondolewa na mitandao, Kenya vurugu za mitandao. Jamani, nguvu ya mitandao imeanza Tanzania 2015 16, na waasisi wa mitandao yenyewe ni sisi kina Manara. Kenya uchaguzi wa mwaka 92, Mzee Odinga mwenyewe, kina Kenneth Matiba, hakukuwa na mitandao na kulikuwa na vurugu kubwa. Uchaguzi wa mwaka 97 hakukuwa na mitandao Kenya wala Tanzania wala duniani, kulikuwa na vurugu kubwa. Uchaguzi wa 2002 Mwai Kibaki anaingia madarakani, hakukuwa na mitandao na kulikuwa na vurugu na mauaji. Hulka ya vurugu haitokani na mitandao, inatokana na tabia na tamaduni. Tanzania hatuna utamaduni wa vurugu. Na wasihi sana vijana, ogopeni dhihaka za mitandao, ogopeni matusi ya mitandao. Ukimwona mtu anamtukana mtu anayeweza kumzaa, anamtukana matusi ya nguoni, alafu wewe ukafata akili yake, basi na wewe utakuwa vile vile akili yako imechoka. Nimetoa ofa kwa wale waliokimbilia ughaibuni, na wapa ticket first class ya Emirates, watoke walipokuwa waje kuongoza maandamano ya tarehe 29 kama kweli wao waandamanaji. Wasiwatumie watoto wa maskini kukaa mbele kuchezea risasi wakati wao wako Marekani wanaandika habari za uongo. Msiadaike, jeshi halitakubali kupoteza nchi hii kwa uongo wa mitandao. Rais Samia kama mkuu wa dola hatakubali dola imfie mikononi mwake. Hata mimi ningekuwa rais nisingekubali. Kajitokezeni kupiga kura kwa amani, mkimaliza mrudi majumbani, msubiri iena iena kuanzia jioni. Chama cha Mapinduzi kinaenda kushinda more than 90% ya kura zote za urais. Tutashinda hivyo Zanzibar, tutashinda ubunge, tutashinda uwakilishi na udiwani. Dola itaendelea kuwa chini ya serikali mahiri ya Mama Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, good morning. Na wae na mimi kumsindikiza mzee Oginga kwa sababu alikuwa mpenzi mkubwa wa baba yangu. Baba amenielekeza na mimi nikamwakilishe mgonjwa. Kwa hiyo.